Umeona yani wale mwanangu, yani mimi kama ndo ninavyokuambia Mati. Yaani wale ukanda hata goli 5 6.
Ah, wale leo hawachomoi. Wale.
Kwa sababu wale watazoea vibaya.
Ah, wale leo 8. Amna 10. Kama alivyofanywa Arsenal kipindi kile.
Na kocha asizingue. Yani asizingue ticha yani kama anataka nanilia ampange striker.
Wewe si unaanza leo, wewe si unaanza pale golini.
Leo mimi naanza.
Basi.
Yaani pale mimi nataka ukimaliza kama ndo center half. Yaani pale mtu asizingue pale nyumbani akatize wewe vuna msuli.
Chomoki.
Yani mimi leo mimi nataka tushinde. Yaani tukishinda mwanangu pale tukikaa juu kwa sababu kwenye kundi unajua wale watoto sisi ndio wenyewe yani tunajua.
Sema nini? Leo naona kama kawaida yetu. Wao leo lazima liingie goli. Mshikaji wako huyo kwa mbali anakuja. Leo ngoja tuone kaja na nini leo.
Hapo utaona jitu lenyewe ile.
Ake jamaa huyo kwa vituko huyo, mimi hata simwe huyo. Unaona kazi, unaona kazi, unaona kazi.
Baskeli yenyewe mkuu.
Unajua Mpemba ana mambo. Mpemba ana mambo, Mpemba. Ah, Mpemba eh. Ah.
Oza.
Niambie ndugu yangu.
Wewe si mwanangu eh?
Umemwona Abedi?
Abedi unajua kuhusu swala la Abedi? Abedi huyu ni ndugu yangu.
Ndio, si wenyewe tunaelewa.
Vile vile utamkanyaga mtu yani utakubali.
Baada ya kutoka mamangu mimi na shangazi yake na mjomba na shangazi yule. Wale yani huyu tuna undugu sana yani.
Ndio, mimi mwenyewe naelewa.
Fresh lakini.
Kama kawaida vipi ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu yani.
Wewe kaa katikati. Kaa tu hapo haina shida.
Ah, mimi kukaa kati kwa mimi juzi ni jana bwana. Nilikuwa kati pale kuna jamaa mmoja nilikutana simulia story ya jamaa mmoja ambao ni kipa ambao ni Abedi huyu.
Ndio.
Abedi huyu.
Ah, Abedi si ndio huyo?
Mwanangu nimepewa story ambayo mimi nilikuwa najisikia furaha, akasema huu buyu mimi haulali, ninaupeleka moja kwa moja kijiwe Nongwa.
Kijiweni. Kwa hiyo umekuja kuufikisha.
Bwana.
Ndio.
Jamaa nasikia jamaa katiwa, katiwa, katiwa huku na huku kuna huku katiwa mwanangu.
Nilijua.
Kafanya hivi chupi katiwa mwanangu. Mimi nikaa najiuliza mshikaji wangu anatiwaje hivyo wakati anajifanya yuko imara.
Hebu subiri kwanza bwana. Ngoja.
Subiri kwanza story sijamali.
Ngoja basi bwana Mpemba. Ngoja bwana Mpemba wetu zako ukijaga hapa maskani lazima maneno ya banange. Lazima. Hivi mwenyewe alivyolipokea unajua analipokeaje? Katiwa nini sasa?
Wewe mwache, endelea kusema na maana Mati mimi natiwa vizuri.
Huyu jamaa mimi simjua vizuri. Huyu kutiwa maana yake mimi ushanielewa ndugu yangu.
Ni Mati mimi natiwa.
Kutiwa nini?
Huyu kutiwa. Kwani huyu skipa? Huyu ni kipa.
Bwana Mpemba tuheshimiane,
Ndio.
Huyu ni kipa. Ina maana
Bwana Mpemba tuheshimiane, Bwana Mpemba tuheshimiane.
Ngoja. Abedi kaa chini ngoja.
huyu.
Bwana Mpemba Mati tulia.
Ngoja kwanza basi tulia kwanza.
Mimi naweza nikamnyoosha mtoto mdogo.
Tulia kwanza. Tulia kwanza nijue huyu mwenyewe anamaanisha nini.
Nielewa vizuri.
Sasa ndugu yangu
Neno kutiwa.
Wewe mimi nitakukanda vizuri tu.
Ngoja usimkande kwa sababu kumkanda ushazoea.
Wewe mimi haiwezekani Mati mimi mtoto wa kiume nitiwe, mimi natiwa, mimi navumilia nimekaa natiwa.
Hapo wewe kumpiga si ushazoea.
Sasa mimi natiwa, sasa mimi natiwa.
Kumpiga piga si ushazoea.
Ah, mimi Mati mimi natiwa, mimi natiwa.
Ngoja kwanza leo anitafsirie kaja kamaanisha nini neno kutiwa. Katiwa nini?
Bwana Mpemba.
siri kuwepo kuna mechi mwanangu.
Mpemba tuheshimiane.
Gonga hiyo.
Mimi gonga ile.
Ndio.
Ile mechi unayosikia wewe ile mechi ile.
Ndio, na mimi mwenyewe ndo niko pale stand up.
Ile mechi bwana sasa alikuwa kipa huyu.
Ndio.
Kapigwa goli mwanangu, kapiga la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ndio maana nakwambia katiwa, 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 katiwa. Sasa mwanangu nimekosea wapi hapo?
Ah, kwa hiyo katiwa magoli.
Umeona maneno yake? Umeona?
Mwanangu katiwa magoli.
Yaani maana yake unamaanisha mechi ya juzi alivyofungwa.
Mwanangu mshikaji wangu sema jitahidi sana unaweza ukaja kuwa huyu.
Kumbe Abedi huyu anakusifia wewe golikipa mzuri. Yaani maana yake siku ile wewe uliachia ukafungwa. Yaani mechi ya siku ile umefungwa magoli.
Sasa kwani yeye kuongea hivyo kwa dakika za kwanza tu angekuja ta angeongea tu kama refari wa Ulaya wanavyofanyaga vile ta mnapiga goti.
Sema wewe Mpemba wewe mjui.
Na mimi mwanangu nakwambia kabisa kuna siku nitakuja nikung'oe ndevu na jiwe hizi.
Angalia utamtoa ndevu zake.